Haiwezekani Keina. Kai anatuchukulia sisi maboya, anatuchukulia sisi wadwanzi, anakuja anaingilia familia yangu. Oh, anatuletea sio upela. Eh? Anatuletea sisi wa shamba nini? Kai kwenye hili lazima atalipa.
Kwenye penzi la dada wa kazi.
Umeshamwandaa
Ndiyo mjomba, nishamwandaa.
vizuri? Na ukimuona hali yake sasa hivi kuna mabadiliko yote?
Kiukweli mabadiliko nayaona mjomba.
Umefanikiwa kumuuliza kuhusu ujauzito wake?
Hapana mjomba, sikufanikiwa. Niliona uje kumuuliza mwenyewe.
Mjomba, mimi nilikupa nafasi hiyo wewe kama mwanamke mwenzio.
Hapana mjomba, nilitaka uje kumuuliza mwenyewe na atujibu tukiwa wote.
Kwa hiyo pole mjomba.
Asante.
Mjomba, sisi ni familia na familia yetu sasa hivi tuko wachache, na Mungu akileta heri yake inaweza kuongezeka familia nyingine. Tunataka kujua nasaba ya huu ujauzito. Hivi mjomba, unaweza kumkumbuka aliyokufanyia hichi kitendo ni nani?
Kiukweli sikumbuki kabisa alionifanyia hili tukio mpaka nikapata ujauzito. Lakini hii ni nafasi ya pekee ya kumwandama Kai. Kwa hiyo lazima hawa niongopee kuwa ujauzito ni wa Kai.
Mwanangu hajawahi kulala nje hata siku moja, labda awe safarini. Lakini leo analala nje ya nyumba tena akiwa hospitalini. Hoi taabani. Ee Mwenyezi Mungu, naomba msaidie mwanangu. Zatiti, unatakiwa ujikaze, ujipe moyo ili uwe na nguvu. Unatakiwa ujasiri. Umenielewa mwanangu?
Nawezaje sasa mama? Nawezaje kuwa jasiri kwenye hali kama hii? Mwangalie mume wangu hali ambayo yuko nayo. Kwani amewakosea nini? Au kosa lake ni kunipenda mimi? Leo naenda kumzaa mwanangu ikiwa baba yake hawezi kuiona sura ya mwanae.
Kendi,
Mjomba, sasa unalia nini? Usilie, eh? Kulia hakutasaidia jambo lolote. Wewe tueleze ukweli, tujue sisi tunaanzia wapi.
Kiukweli mwenye mjomba, sijaamini kabisa kama angenifanyia hivi. Ni mtu ambaye nilikuwa namwamini katika maisha yangu. Alinipaka dawa, akaniambia akifanya hivyo eti atakuwa tajiri. Ameniumiza sana.
Sasa nani huyo?
Ni mtu wa karibu, kila mtu anamjua. Wakuishi naye miaka yote hiyo, kuja kunifanyia hivi mimi kweli? Si mwingine ni Kai.
Kai? Kai.
Yaani najivunia sasa hivi mtaani hapa. Sasa hivi mimi naitwa babu. Mtaani nikipita hivi anaringa.
Oh,
Nipeni jamani. Njoo mwanangu.
Hivi kwanza leta nimshike kidogo. Nimbembeleze.
Baba analia.
Anamtaka babu yake huyu. Ah, wao. Wao katoto.
Baba, hata mimi pia nimeheshimika sana. Leo hii natembea mtaani natamba. Natembea kifua mbele, Baba Sahil. Baba, nafurahi sio na kifani.
Mshike basi, nataka kunyonya. Mnyonyeshe kidogo.
Jamani.
Malezi sio mchezo. La yote.
Jamani.
Karibu.
Sahi, sahi.
Kaibe, kaibe, kaibe.
Baba. Shikamoo baba.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu sana.
Asante. Bibi nzuri. Naona upo kwenye ulezi. Shemeji yangu. Huyo manyoya.
Baba, shikamoo. Za kwenu.
Asante shemeji, karibu.
Asante, hongereni jamani.
Asante sana.
Nitatoa wapi furaha mama? Niambie.
Usiseme hivyo Zatiti, kwani hata mimi nina maumivu hayana mfano. Laiti nikikuonyesha uhalisia wa maumivu yangu, nahofia hata na wewe nitakuweka kwenye hatia. Naomba ujikaze sana mwanangu. Hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Jambo la kushukuru, adui tumeshamfahamu mapema. Hii vita inakwenda kuwa nyepesi. Umenielewa Zatiti mwanangu? Hupaswi kuwa na mawazo ya kupitiliza kulingana na hali ulionayo. Ukifanya hivyo utaihatarisha afya yako na kiumbe ulichonacho tumboni. Na hili litakapokuja kutokea, mimi nitapata wakati mgumu sana Zatiti. Waliofanya haya tayari wako kwenye mikono ya sheria. Naamini sheria itafuata mkondo wake. Huu ni usiku mwanangu. Ulale tena kwa kusali na kumwomba Mungu. Tukimwombea na imani Mungu atapokea maombi na atamnyanyua, atarudi kwenye uhai wake. Tuamke mapema, twende tukashinde hospitali tumuuguze mpendwa wetu. Sawa mama?
Sawa mama.
Na imani Mungu atatusikia na atamponya tu. Umeelewa mwanangu?
Kilamba.
Ndio bwana Kai.
Somoe. Karibuni sana.
Asante, tushakaribia.
Vipi tena, mbona ghafla usiku usiku?
Binafsi mimi naweza nikasema Kai kwamba wanasema jambo lolote lile la baraka huwa halina muda. Na mimi nimetumia nafasi hiyo hiyo kuhakikisha jambo langu hili silipi muda. Unajua binafsi sisi tumeishi katika maisha ya upendo sana katika hii familia yetu. Mbali ya changamoto nyingi ambazo tumezipitia, lakini hatujawahi kuchoka. Kwa hiyo mimi niseme tu hii familia naishukuru sana. Lakini pia ni moja kati ya familia ambayo kwenye maisha yangu nitajifunza kitu. Lakini leo Kai, na jambo nataka niwaambie na ninashukuru wote mko hapa. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikiishi mpweke, nikimaanisha kwamba yule mwenzangu wa karibu, mpumbavu mwenzangu, baada ya kufanya yale yote na kuondoka, nilikuwa sina mtu wa kuniliwaza, nilikuwa sina mtu wa kucheka naye. Lakini niseme tu, wenyewe wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nikushukuru sana baba, umesimama na sisi kila hatua, kila tulipodondoka ulituambia tunyanyuke na tuendelee na safari. Lakini leo nasema tena, faraja yangu imerejea, furaha yangu imerejea.
Hii haiwezekani Keina. Kai anatuchukulia sisi maboya, anatuchukulia sisi waduanzi, anakuja anaingilia familia yangu. Oh, anatuletea sisi upela. Eh? Anatuletea sisi wa shamba nini? Kai kwenye hili lazima atalipa.
Samani mume wangu, tafadhali nakuomba punguza jazba. Alafu haupaswi kumwamini hayo maneno aliyokuambia Wifi Kendi moja kwa moja. Kumbuka yule ametoka katika hali ya kutokuwa na ufahamu, huenda kalopoka tu. Na mimi siamini moja kwa moja kama aliyokuambia kuhusu ujauzito wake ni wa Kai, kama ni ya kweli.
Hapana Keina. Kendi ana akili timamu. Kendi sio chizi. Kendi kashapona. Niamini mimi ninakwambia Keina, yule mtoto mchawi. Mimi nakuelekeza mimi, yule mtoto mwanga, hata utajiri wake mimi nina wasiwasi nao yule mtoto. Asa amekuja hapa mtani kwangu eti anakuja ananielezea kuhusu masuala ya mila. Huyo si mchawi huyo?
Hongera sana ndugu yangu. Yaani hakika hata mimi mwenyewe umenishangaza. Na kama wanavyosema ndoa ni jambo la heri. Na wewe kama mwanaume umefanya maamuzi sahihi sana. Hongera sana kijana. Ila kuhusiana na Kendi, nataka pia nikushauri kitu. Kwa nini msijaribu kumpeleka Kendi hospitalini akapate tiba mbadala? Na wakati huu mpo hospitalini, msisahau mila na desturi zetu. Mkajaribu kuita watani waje wafanye jambo lao hapa. Maana ya mambo ukiachana tu na tiba, pia mambo ya kiimani yanahusika hapa.
Yule ambaye nilikuwa nikitamani asogee katika moyo wangu, airudishe furaha yangu tena, Mwenyezi Mungu hakukosea, amenirejeshea tena furaha. Yupo ambaye sasa ameingia kwenye moyo wangu. Amekwenda kuupa moyo wangu spidi katika mapigo yake. Huyu si mwingine, si mwingine baba Kai Zuri, si mwingine ni bibie Somoe.
Siwezi kumuacha hata mkimchukia, kwa raha ninazopata lazima nitamuoa. Anayajua mengi yaliyo moyoni mwangu, minaogopa kuchiti atamwaga siri zangu, japo anapajua kwangu ila
Karibu katika moyo wangu. Lakini nataka niseme kitu kimoja, huenda mkanielewa au msinielewe. Hapa tulipoishi tumeishi kwa muda mrefu. Sasa mimi naona baba, mnipe nafasi na mimi nirudi kwangu nikaendeleze familia yangu, mimi pamoja na Somoe. Lakini pia tukafanye prosesi za ndoa, niweze kumuoa awe mke halali, Nikatimize ile dhamira ya dini yote. Na shughuli yangu isiwe kubwa sana, yaani ni shughuli ndogo tu, haitakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo naombeni hiyo ridhaa jamani. Mimi sasa nirudi nyumbani nikaanzishe familia mpya na mpumbavu mwenzangu Somoe, bonge la mama hivi. Halo.
Bwana, mimi naona aibu.
Eti.
Bwana Kilamba,
Abe.
kwanza hongera sana kwa hii hatua ambayo nataka uichukue, na hakika ni jambo la heri. Ila nikwambie tu Bwana Kilamba, nadhani unajua kwa mara ya kwanza Somoe anapokuja hapa alikuja kama house girl, na kiuhalisia bado tunamhitaji sana, na hata ukizingatia kwa sasa hivi mke wangu ndo kwanza akatoka kujifungua na bado anahitaji usaidizi wa hali ya juu, na Somoe kwangu ndo mtu pekee ambaye anaweza kumsaidia Zuu kwa wakati huu. Sasa mi naona ingependeza zaidi Somoe angebaki hapa amsaidie Zuu kwa malezi na shughuli nyingine ndogo ndogo za hapa nyumbani.
Lakini mume wangu, mimi nachokushauri kitu kimoja. Fuatilia kwanza hili swala. Na mimi nachotaka ukienda kuongea na Kai haupaswi kwenda na hasira. Inabidi utulie na uende ukaongee naye kama mwanaume mwenzio. Na kumbuka wewe ni baba wa familia sasa hivi, sio kaka tena. Kwa hiyo inabidi uchukue maamuzi ya kiutu uzima, sio kama unavyotaka kufanya.
Sasa nisikilize.
Sawa?
Mimi sio mnyonge. Sawa? Hata familia yangu mimi sio wanyonge. Ngoja sasa nikuonyeshe kama ule mtoto mimi nitaweza kumfanya chochote, sababu mimi ananichukulia mnyonge. Oh, mimi ndo baba familia sasa hivi.
Subiri kwanza Kibendo. Mbona upende kunisikiliza mume wangu? Unataka uende wapi saa hizi usiku? Eh? Saa hizi ni muda kukaa na mimi mkeo. Asubuhi ikifika ndio utaenda kuongea na Kai, na haupaswi na kusisitiza tena mume wangu tafadhali. Usiende kuongea na Kai ukiwa katika mudi hii. Sawa? Nakuomba tulale mume wangu, kesho asubuhi utaenda. Sawa mume wangu?
Sawa, Balia.
Ah, Kaibei, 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 Kaibanyoya. Mimi nakuelewa sana ndugu yangu. Sana. Lakini Kai, mimi moyo wangu siwezi kudhibiti, na hapa nilipofikia siwezi kukaa mbali na Somoe. Kwa hiyo mimi nikuombe, tumtafute mfanyakazi mwingine kwa ajili ya kuja kumsaidia shemeji yangu Zuri, ili na mimi nitumie hii nafasi kurudi nyumbani kwenda kuanzisha familia yangu mpya na Somoe, nikachangamke changamke katika 1 na 2 3 4 5 la kisigino la kichwa, nimpate na huyo na mimi angalau tulele.
Oh.
Kwanza hata mimi nataka nirudie tena kukupongeza. Naungana naye Bwana Kilamba kwa 100%. Kai, mioyo ya wapendanao ikiwa inazungumza basi acha iseme kuhusu mapenzi. Hawa wameshapendana, mioyo yao sasa inasema kuhusu mapenzi, na dhamira yao ni kubwa kutaka kuingia katika ndoa. Mimi nabariki, Mungu awajalie waendelee na wamfunge ndoa salama.
Tisa. Mungu, Tisa, miale yangu sio nzuri.
Kwani hali ishakuwa mbaya sana?
Tisa. Tisa, mpaka nitie gari nitakufa mimi.
Mke wangu, naomba tulia basi. Tulia, jikaze, sawa? Kwani hali ishafikia ya kujifungua?
Naomba nipeleke hospitali.
Sasa subiri mke wangu. Ngoja nifanye mawasiliano ya gari hapa ili liweze kuja tukuchukua tuende hospitali, sawa?
Sawa.
Utapona, naamini utajifungua salama tu.
Ni kweli baba, unachosema uko sahihi.
Baba Sai, unajua hata mimi nilimzoea sana shemeji yangu pamoja na Dasomoe, kwa sababu tuliishi nao kwa furaha. Ni watu ambao walikuwa wema na wacheshi kwetu, lakini muda wao umefika, tuache hao wakaangalie maisha yao. Sasa mwenyewe kashakuwa mkubwa huyo.
Jamani, kwa ukubwa gani?
Mimi kusema ukweli nilikuwa sijaridhia kwenye nafsi yangu nyie kuondoka. Ila kwa kuwa baba na mke wangu Zuu wameridhia, basi mimi sina budi kuwakubalia.
Kai, baba, Zuri, mimi nawashukuru sana. Na niseme nawashukuru kwa sababu naweza nikasema kitu kimoja. Haya mapenzi yananitatiza kulala siwezi, kula siwezi, somoyo utaniua. Baba, mimi nashukuru sana.
Asante.
Shemeji yangu Zuri, tupo pamoja. Mimi nitakuja kucheza na huyu mpumbavu mwenzangu, nilikuwa namsubiri sana.
Sasa bwana, mbona mapema hivi? Ningesubiri tupate hata dina kidogo.
Usijali, usijali. Usijali.
Jamani, kwa hiyo nitakuja kumuona kaka toto.
Soma, twende.
Mbona unawaka hivyo?
Twende tukaandae mazingira nyumbani. Bye bye.
Haya, kila laheri.
Keni shoga yangu. Mimi nakujua wewe vizuri sana. Yale maneno uliongea pale kuhusu ujauzito ni uongo mtupu. Na wala huo ujauzito sio wa Kai.
Sasa Sania, kuna mama ambaye yupo anayependa kuona mwanae analelewa bila baba. Kusema kweli mimi sitaki kabisa kuona jambo linajitokeza. Na ndio maana nimesema vile kama nilivyosema. Mimi sijaona ubaya hapo. Aya. Bora hata wewe, japo ndio tunajua baba Kilikuu ni mganga, lakini mtoto wake kamkubali. Vipi kuhusu mimi? Unataka tena mwanangu aishi bila baba kweli?
Hivi Kendi shoga yangu, hivi kweli jamani, mimi unavyoniona nina ujauzito hapa?
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, dosili nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya